Gilly Bonny Online TV.
Naam, karibu katika Sports Angle, karibu tujipindue katika michezo. Mimi naitwa Ngangambe. Mwamba wa Lusaka, kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama ameanza kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa mwaka 2022 na 23. Chama amerejea kwa mara nyingine ndani ya Simba baada ya kuwa ndani ya RS Berkane, lakini ameshindwa kuonyesha makeke yake kutokana na kile kilichoelezwa kuwa alipata maumivu kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Taarifa iliyotolewa na Simba imeweka wazi kuwa tayari kiungo huyu ambaye alitoa pasi 15 za mabao msimu uliopita ameanza mazoezi kwa ajili ya msimu mpya ujao. Simba msimu huu imekwama kuvunja rekodi zake ambazo ziliwekwa msimu uliopita baada ya kuwa na mwendo wa kinyonga kwenye kila idara. Ikumbuke kwamba kwa msimu wa mwaka 2020-2021 tuzo ya kiungo bora ilikuwa mikononi mwa Chama, lakini kwa msimu huu wa mwaka 2021-2022 inatarajiwa kwenda kwa nyota kutoka Yanga. Je, ni nani atachukua tuzo hii? Ni nani? Kiungo gani? Aucho au Abubakar Shwaboy au mchezaji anayependwa na wengi kutoka visiwa vya Zanzibar, Faisal Salum Mtoto? Na je, mwamba Lusaka kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama kuanza kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, una kipi cha kuzungumza mwana Simba? Mpaka sasa Simba wameweza kutambulisha wachezaji kadhaa ambao watatumia ama watawatumia katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano klabu bingwa barani Afrika. Sasa msimu ulikuwa ni msimu mzuri kwa kila mmoja na mashabiki wameona hali halisi, hasa maana ile ya mpira kuchezwa kwa ushindani na uwazi ndani ya dakika 90. Swala la kushuka daraja na bingwa hilo limeweza kuwa miongoni mwa taarifa ambazo zipo mikononi mwa familia ya michezo kwa wakati huu. Championship imeshatoa timu zake mbili ambazo zitashiriki msimu ujao, kwa kuwa hawa kazi yao walimaliza mapema tena kwa ushindani mkubwa. Zilizokamilika kwa mwendo wa ushindi zina tiketi mikononi kuweza kushiriki ligi msimu ujao na zinapishana na zile mbili kutoka kwenye ligi baada ya kupata kibali cha kushiriki Championship. Kila sehemu mambo hayakuwa mepesi, ni magumu kuanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja. Ushindani ni mkubwa sana, kwani hakuna ambaye alikuwa anakwenda kinyonge uwanjani. Jambo lingine la msingi ambalo limetokea msimu huu wa 2021 na 22. Jambo lingine la msingi ambalo limetokea katika msimu huu mwaka 2021 na 22 ni somo kwa ajili ya msimu ujao kwa kila timu bila kujali ni nafasi ipi imeweza kumalizika. Yote kwa yote, zipo ambazo zimepanda daraja ndani ya ligi kuu ikiwa ni pamoja na Ihefu pamoja na DTB ambayo kwa sasa inaitwa Singida Big Stars. Wanastahili pongezi kwa hatua kubwa waliofikia. Pia zipo ambazo zimebaki ndani ya Championship zinazo malengo yao ni kuona zinaweza kuibuka kwenye ligi kuu wakati mwingine baada ya msimu huu mambo kuwa magumu kwao. Yote haya yanatokana na ushindani ambao ulikuwa upo ndani ya ligi, kila mechi kuwa ngumu kwa mchezaji pamoja na benchi la ufundi ilikuwa ni kama fainali. Kwa upande wa ligi ya wanawake Tanzania pia nao hawakuwa nyuma, imefanya vizuri kubwa katika kuyatafuta mafanikio na kila mmoja akavuna kile ambacho anastahili. Wapo ambao walianza na malengo ya kuhitaji kutoa ubingwa, lakini mwisho wa siku ni pointi ziliwagomea, hivyo muda uliopo kwa sasa ni kujipanga upya. Ipo wazi kuwa swala la uwekezaji hasa kwa wadhamini upande wa ligi ya wanawake pamoja na ile ya Championship, wengi wamegeuka pembeni. Kwa namna ambavyo mechi zao zimekuwa na ushindani kuanzia kwenye ligi ya wanawake pamoja na Championship, wamekuwa wakionyesha kwamba uwekezaji ukiwepo kidogo tu, huku pia ushindani utakuwa ni maradufu. Bado nina imani kwamba wengi wameona namna hali ilivyo, na kwa msimu ujao basi kutakuwa na maboresho makubwa pamoja na kuongezeka kwa ushindani zaidi. Tukirudi kwenye ligi kuu, mbili zimeshuka jumla ambazo ni Biashara na Mbeya kwanza, huku mbili zikiwa katika ile hatua ya playoff na Mtibwa inaonekana kufanya vizuri. Swala kubwa ni kwenye mipango ya kufanya yote kwa makini, kuwa huwezi kukwepa kushuka wala huwezi kuepuka kupanda ikiwa umejipanga vyema. Zenye nafasi ya kucheza mtoano bado zina nafasi ya kujinasua hapo zilipo kwa kusaka ushindi kwenye mechi zao. Kwa zile ambazo zimeweza kufika malengo yao, pongezi na ziwe juu yao, na kwa zile ambazo zimeshindwa kufikia malengo ni lazima kutazama pale ambapo walishindwa kufanya vizuri katika msimu huu. Kikubwa ni kufanya kazi kwa juhudi na kujipanga katika msimu unaokuja. Na mpaka sasa tumeshuhudia sajili mbalimbali. Kiujumla ni kwamba tumeshuhudia Azam FC wakiweza kufanya usajili wa wachezaji, rundo la wachezaji wakitambulishwa kila uchao, lakini tumeshuhudia mchezaji akiwemo kama Sopu, Abdul Sopu kuweza kutambulisha mchezaji ambaye alitajwa atajiunga na vilabu hivi viwili. Sopu amecheza katika timu ya taifa chini ya umri wa miaka 17 akiwa na wachezaji kama kina Kibwana Shomari pamoja na wachezaji kadhaa akiwemo mchezaji Dickson Job. Lakini Sopu amefanya vizuri sana pia akiwa Simba Lakini wakamtoa kwa mkopo Coastal Union ya Tanga, ameshindwa kurejea kule na ameuzwa kwa dau la shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo hongera kwa Simba. Sopo mwenyewe ametizama katika mizani hiyo. Lakini pia tumeshuhudia wachezaji wengine akiwemo mchezaji kama Fiston Mayele kufanya vizuri pamoja na George Mpole. Na tukirejea tena katika swala zima la usajili, tumeshuhudia kina Lazarus Kambole, Young Africans na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na Yanga, akiwemo kurejea kwa Bernard Morrison, anasema mtoto amerejea nyumbani. Na kuna sajili nyingine nyingi sana ambazo zinafanywa na Singida Big Star katika msimu huu. Kijumla timu zote zinatakiwa zijipange kwa ajili ya msimu ujao, na wachezaji wasiopata nafasi nzuri katika msimu uliopita kama Chama, basi msimu ujao hakikishe wanalipa deni kwa mashabiki wao. Na kingine labda kiungo wa zamani wa Simba huyo Bernard Morrison kuonekana pia kuweka wazi kwa ambacho anakipenda na atakikumbuka kutoka kwa viongozi wa mashabiki wa Simba ni upendo, hivyo anaomba uendelee daima. Lakini kingine zaidi ni sababu za kuiacha Simba na kwenda Yanga. Kwa sasa kiungo huyu amerejea ndani ya Yanga aliyokuwa akichezea zamani kabla ya kuwafunga Simba kwenye mchezo wa ligi, kisha akasajiliwa ndani ya Simba. Sababu kubwa ambayo imemfanya aweze kusaini Yanga ni pamoja na kile ambacho kinaelezwa kuwa kupunguziwa mshahara wake kwa asilimia kubwa, jambo ambalo hakutaka liweze kutokea. Pia ni moja ya kiongozi ndani ya Simba ambaye alikuwa akimlaumu mchezaji Morrison kwamba amekuwa hachezi kwa umakini kwenye mechi ambazo zinaihusu Yanga, licha wakati mwingine kucheza akiwa anaumwa. Amekuwa akiambiwa kwamba hachezi kwa makini kwenye mechi zinazohusu Yanga, jambo ambalo limepelekea aweze kutengwa na kuachwa. Hivyo hilo lilimpa hasira BM ambaye alikuwa anapendwa na kila mchezaji pamoja na mashabiki. Usiku wa kuamkia Januari 4, Morrison ametambulishwa rasmi Yanga, hivyo atakuwa ndani ya kikosi hicho katika msimu wa 2022 na 23. Hii ni Gilly Bonny TV. Tufuatilie Facebook at Gilly Bonny TV na Instagram at Gilly Bonny TV. Asante na kwaheri.
Gilly Bonny Online TV.